Maisha na Afya wiki hii tutaangalia umuhimu wa michezo ya watoto inavyoimarisha fikra zao wakati wakishuhudia COVID-19. Tutaona teknolojia mpya inavyosaidia madaktari kufanya upasuaji kwa urahisi zaidi. Na wagonjwa wa saratani nchini Kenya wanakumbwa na hali ya kubaguliwa. Tutakuletea ripoti ya kina kutoka nchini Kenya. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi nikitangaza kutoka Washington DC. Hivi leo basi, Maisha na Afya inaanza kwa kuangalia afya za watoto katika janga hili la COVID-19, ambapo wazazi wengi sana wamekuwa wakikaa majumbani na watoto na wengi wamekuwa wakijifunza ni namna gani ya kulea watoto wao wakati huu wakiendelea kufanya kazi kutokea majumbani. Sasa swali ni kwamba, je, watoto wanapata mazoezi ya kutosha? Je, wana afya nzuri? Hebu basi tuelekee Senegal, nchi ambayo iliondoa masharti ya kujikinga na COVID-19 hapo mwezi Juni mwaka huu, hali iliyopelekea kufunguliwa tena kwa vilabu mbalimbali vya michezo ya watoto, huku baadhi ya wamiliki wa vilabu hivyo wameamua kudhibiti idadi ya watoto wanaopokelewa katika michezo hiyo. Lakini ni vigumu kwa watoto hao wenyewe kutekeleza kanuni ya kutokaribiana kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Alison Lekogo Fernandez na Mbaye Ndir walitembelea moja ya vilabu vya michezo ya watoto huko Dakar, na ripoti kamili inasomwa na Patrick Nduwimana.
Eloise na dadake mdogo wake Kamia wamekuwa wakitumia muda wao wa mchana kwa wiki 2 zilizopita katika klabu ya watoto iliyopo kwenye ufukwe wa bahari, wakifurahia programu za kuogelea, kujifunza kuendesha ngalawa na mitumbwi pamoja na michezo mingine. Kuna michezo mingi sana kwa watoto kuanzia umri wa miaka 8 hadi 12. Mahala hapo masharti ya kutokaribiana watoto hayaheshimiwi, jambo ambalo lingebidi kumtia mtu wasiwasi. Lakini Marie Altunian, mwasisi na mkuu wa klabu, anasema hatua zinachukuliwa.
Les mesures, elles sont prises par rapport aux parents. Moi, je
Hatua zinachukuliwa kulingana na wazazi. Ninavaa barakoa sawa na wakufunzi wangu wanaowasiliana na wazazi. Hata hivyo, sihitaji walinzi wa majini ambao wako kando wanapigwa na jua wavae barakoa. Tuliamua kufungua tena michezo hii tukizingatia pia afya ya akili ya watoto. Nililifikiria suala hilo kama mama.
Maria ni mama wa Andrea mwenye umri wa miaka 5. Mtoto huyu alichoshwa na karantini ya miezi 3. Mfumo wa maisha ya kukaa nyumbani tu yanasababisha mtu kuwa na mawazo, hasira, kutopata vyema usingizi. Ni vitu ambavyo watoto wengi wanataabika navyo kutokana na kufungiwa nyumbani kwa ajili ya janga la COVID-19. Hivyo basi, kufunguliwa kwa klabu hii ilikuwa ni afueni kwa watoto wengi wakiwa na shauku ya kupata hewa ya nje.
On fait de la pêche, du trampoline, des fois on va dans la mer, on fait du pédalo, ensuite on saute dans l'eau.
Kuna michezo mingi ya kufanya, kuanzia kuruka kwenye trampoline, uvuvi hadi kuendesha maboti na hadi kuruka ndani ya maji.
Après on fait aussi de la plongée, on voit des murènes, on voit des trous de murènes.
Wakati mwingine tunapiga mbizi ndani ya maji na tunaona wanyama wanaoishi majini.
Et aussi c'est ça qui est bien et qu'on s'amuse bien.
Tunajihisi vizuri tunapoona vitu kama hivi.
Kwa wazazi pia, matukio kama haya yanawasaidia sana katika nchi ambayo bado ni vigumu kusafiri kwenda eneo moja hadi jingine kutokana na masharti yaliyopo katika usafiri wa anga.
En cette période de vacances,
Katika kipindi hichi cha likizo, familia nyingi hazikuweza kwenda katika mapumziko, na kwa maana hiyo hakuna shughuli au michezo mingi ya kuhamasisha watoto hapa Senegal. Hivyo basi, ilikuwa fursa nzuri kwa watoto wanapopata sehemu kama hii ya kuwaburudisha.
Licha ya hali hiyo mbadala, siyo kila mtu mwenye uwezo wa kupeleka watoto hao, kwani kubaki huko kwa wiki moja itakugharimu kiasi cha dola 60. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Kila wakati tunahamasishwa na wataalamu wa afya kuhusu mazoezi ya mwili. Hii ni kwa wote, watu wazima pamoja na watoto. Maisha na Afya imezungumza na Ricky Feisbach, mwalimu wa mazoezi aina ya martial arts au mieleka kutoka mji wa Chevy Chase kwenye jimbo la Maryland nchini Marekani, Anaelezea namna anavyowasaidia watoto kuimarisha afya zao na kuwajengea uwezo wa fikra kupitia mazoezi.
Pretty much three basic goals that I think every martial art tries to teach the students, and that's basically to develop their confidence.
Kanuni tatu za msingi ambazo nafikiri kila mtaalamu wa martial arts anajaribu kuwafundisha wanafunzi, kwanza ni kusaidia kujiamini, pia kuboresha fikra zao na uwezo wa kuendelea kumudu kile wanachofanya bila kukata tamaa. Hivyo basi, kwa watoto wenye umri mdogo wanahitaji kupiga hatua moja hadi nyingine katika mazoezi ya viungo wanayofanya. Wanahitaji kucheza, lakini kutokana na majukumu pamoja na kuibuka kwa janga la COVID-19, hali imekuwa tofauti na siku za nyuma. Kila kitu hivi sasa tunafanya kwenye Zoom, yani kwa njia ya mtandao. Kuna mambo mengi ya kujifunza wakati huu ambapo jamii inatumia sana mitandao, hususan kwenye swala la mazoezi ya viungo. Japokuwa kwa upande mwingine ni vigumu kwa watoto kushiriki kamilifu, hususan wale wenye umri mdogo. Ninalizungumzia hili kwa sababu nimeshuhudia wazazi wengi wanataabika kuhakikisha watoto wao wanafuata kikamilifu kile kinachoelezwa kwenye mitandao. Hakikisha mtoto wako anapata muda wa kulala, hususan saa 7 za mchana anapomaliza ratiba ya mlo wa mchana. Nimegundua kwamba watoto wengi wanachelewa kulala na hilo linawasumbua katika afya yao ya mwili. Hakikisha mtoto wako analala kwa ratiba uliyompangia. Kunywa maji ya kutosha, fanya mazoezi na furahia maisha yako, kwa sababu unapokuwa na furaha katika maisha yako unajijengea afya bora ya mwili na akili ambayo pia inamsaidia mtoto wako.
Wataalamu wa upasuaji watoto kwenye moja ya hospitali maarufu za watoto ya Stanford Children's Health iliyopo katika jimbo la California hapa Marekani wanatumia teknolojia ya kisasa VR, virtual reality, kuangalia kwa makini sana ubongo wa mtoto kabla ya kuanza kufanya upasuaji huo mkubwa ili kujihakikishia na kujiridhisha upasuaji wao utakuwa sahihi, salama na utaleta uheni kwa mgonjwa. Mwandishi wetu wa VOA Diana Micho ametutumia ripoti inayosomwa na Uba Abdi.
It's pretty cool. It's like you're standing inside your head.
Kujihisi unapaa angani kupitia ubongo wako mwenyewe kupitia virtual reality inaweza kuonekana kama hadithi ya kisayansi, lakini kiuhalisia jambo hili linafanyika kwenye hospitali ya watoto ya Stanford Children's Health, shukran kwa teknolojia mpya inayoitwa Surgical Theater.
I have a question. Yeah.
What's this?
Oh, that's a little plate we put in to keep your bone in place so that way you can ride your bicycle again.
This is layers from all the pictures that you have ever taken.
Yeah, that's kind of merged
So it's
It's not just pre-op, it's actually yesterday's MRI is included.
I thought
Yeah.
Wow. So about 18 months ago, Alex started developing seizures out of nowhere.
Takriban miezi 18 iliyopita Alex alianza kupata kifafa ambapo hatukujua imetokana na nini. Tulikuja hapa hospitalini kwa matibabu ambapo ni kitengo cha watoto katika muhimili wa Stanford Children's Health. Katika mwendelezo wa matibabu yake hatimaye alifanyiwa upasuaji na Dr. Grant na sasa Alex anaendelea vizuri. Sisi wazazi tuna furaha kubwa kuelezea afya ya mtoto wetu.
Wataalam wa upasuaji wanatumia kifaa hicho kufanya majaribio kabla ya kufanya upasuaji mkubwa na vilevile kwa wagonjwa kufahamu vyema matibabu yao.
We're going to fly through here in a moment to take a good look around. It really took something like surgical theater.
Kiukweli inachukua muda kama vile upo kwenye chumba cha upasuaji, kisha unachukua picha tofauti za mgonjwa na kuziunganisha katika 3D au 3 dimension. Unaendelea kuziangalia kwa makini na kuzifanyia kazi kupitia picha hizo.
Daktari Grant na wenzake wanatumia surgical kufanya mazoezi kabla ya kuingia katika upasuaji mkubwa na mwingine wowote.
So I can manually go in.
Ninaweza kuangalia picha zao bila kutumia mashine na pia kupaka rangi sehemu zenye mapungufu. Unapoangalia picha ya rangi, inakurahisishia kutambua sehemu zenye mapungufu.
It helped us visualize.
Inatusaidia sana kuangalia michoro kwa ufasaha ili kujua kile kinachohitajika kurekebishwa na namna ubongo unavyoonekana kabla na baada.
Virtual reality inarahisisha uhalisia wa maisha ya upasuaji kwa watoto, familia na madaktari.
Upweke wa mara kwa mara unawekwa kwenye orodha inayoongeza udhaifu wa afya ambao unajumuisha matatizo ya usingizi, moyo na ugonjwa wa Alzheimer. Utafiti pia unaonyesha kwamba upweke unaongeza hatari ya vifo vya mapema miongoni mwa watu wazima wenye umri wa miaka 50 na zaidi kwa asilimia 14. Kwa watu wengi ambao wamejitenga sana na jamii, wanakumbwa na hali ya upweke na mara nyingi hawafahamu kama wameathirika na hali hii.
Hata marafiki na familia, pengine sio rahisi kutambua rafiki au mpendwa wako yupo katika hali ya upweke. Uhusiano kati ya upweke na msongo wa mawazo umekuwa ukielezewa kwa muda, lakini ni hivi karibuni tu tatizo hili limehusishwa katika kuongeza shinikizo la damu, kuongeza homoni zinazopelekea mawazo na kuharibu mfumo wa kinga. Upweke pia unalazimisha watu kuwa na maamuzi yasiyo salama kwa afya. Ikiwa upo katika hali hii, basi hakikisha unafanya vitu unavyopenda kufanya vinavyokuletea furaha. Wakati mwingine jitolee kwenye taasisi za kijamii au makundi yanayotoa msaada kwa jamii, kwani kuwasaidia watu wengine ni vizuri na inasaidia ongezeko la kujitathmini wewe mwenyewe. Tafuta programu ambazo pia zinakidhi mahitaji yako. Usikae na kusubiri kuletewa. Jipangie ratiba yoyote kila siku asubuhi, fungulia mziki wako, kuwa huru kudance pamoja na kuimba wimbo kwa namna unavyogusa hisia zako. Fanya kadri uwezavyo kujipa motisha juu ya afya ya maisha yako.
Wataalam wa saratani nchini Kenya wanasema wagonjwa wa saratani nchini humo wanakumbwa na hali ya kubaguliwa mara mbili, sio tu kwa umasikini, lakini pia kutokana na masharti yaliyowekwa na serikali nchini humo kufuatia janga la COVID-19. Kwa mujibu wa madaktari hao, hali hii imefanya fursa ya kupata matibabu kuwa ngumu sana. Ripoti kamili kuhusu hilo inasomwa na Khadija Riami.
Mtaalamu wa saratani anamhudumia mgonjwa katika hospitali ya Nairobi, moja ya hospitali binafsi zinazoongoza nchini Kenya, lakini wagonjwa wengi wanashindwa kulipia bili za taasisi hizi. Kuna sehemu mbili tu ambazo zinatoa huduma za tiba ya mionzi, hospitali ya taifa ya Kenyatta mjini Nairobi na hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi huko mjini Eldoret, iliyopo umbali wa saa 6 kaskazini magharibi mwa mji mkuu. Kikwazo kingine kinachokabili wagonjwa wa saratani takriban 50,000 ni ukosefu wa wataalamu nchini humo wa kuwahudumia wagonjwa hao. Wataalamu hao wanasaidia katika kutambua, kuwapatia tiba na kuwahudumia.
Medical oncology, surgical oncology.
Madaktari wanaohusika na saratani na wataalamu wa matibabu ya tiba ya mionzi kwa hakika ni chini ya 30 nchini humo. Kwa hiyo tunazungumzia kiasi cha wagonjwa 3 mpaka 5,000 kwa mtaalamu mmoja.
Kiarie anaamini kwa idadi ya watu wenye saratani nchini Kenya ni kubwa mno kuliko inavyofahamika rasmi, na hata kama wengine wamegundulika wana saratani, wengi hufariki kabla ya daktari kuwafanyia uchunguzi zaidi kwa ugonjwa wao. Mfumo wa bima ya taifa ya serikali ya Kenya NHIF unajaribu kulipia matibabu ya wagonjwa wa saratani na kufadhili tiba ya mionzi, lakini bado pia wanatarajia kulipia uchunguzi wa awali na wagonjwa wengi hawawezi kuziba mwanya huo. Kwa Margaret Mangi mwenye umri wa miaka 39, mama wa watoto wanne, hali yake imekuwa mbaya zaidi. Mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 16, Linus, aligundulika na uvimbe katika ubongo akiwa na umri wa miaka 4. Hali yake kiafya imesababisha kupata upofu akiwa na umri wa miaka 10 na kumlazimisha kuacha shule. Mama yake alimpeleka katika hospitali binafsi ambayo ilikuwa inataka malipo ya awali ya dola 3,900, wakati ambapo mama yake Linus mapato yake kwa siku ni dola 5 tu kutokana na biashara yake ya mboga mboga. Hilo halikuwezekana hata kidogo.
Nasikia nikiwa chini sana kwa sababu sasa sijui kesho anaweza amkaaje ama future yake itakuwaje, kwa sababu saizi hata ukienda hospitali madaktari wana concentrate na hii mambo ya COVID sana, napata hatushughulikiwi.
Kufungwa kwa shughuli mbalimbali nchini humo ili kupambana na COVID-19, kwa mujibu wa baadhi ya madaktari, hata fursa za kupata huduma zimedumazwa kujaribu kufika katika vituo ili kupata matibabu ambayo yanatolewa huko. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mtazamaji wa Maisha na Afya, kwa habari zaidi kuhusu maisha na afya tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com. Mimi hapa naitwa Mkamiti Kibayasi. Shukran ziende pia kwa wote waliofanikisha kipindi hiki juma hili, bila kuwasahau maprodusa wangu Omari Kaseko akisaidiwa na Radhia Adam kutoka hapa Washington DC.